Haiwezekani. Harusi ni siku hii, ni siku hii. Ma MC ambao wanaendesha zile sherehe za harusi mpaka usiku wa manane, kwenye ibada hawapo. Ibada ya harusi baada ya kumalizika kwa siku moja inaisha kwa siku mbili, anabaki anapambilizia maneno. Na waonya ma MC ambao wanaendesha sherehe mpaka usiku wa manane, mpaka majogoo, ni watu ambao wanaelekea kuzimu. Kwenye ibada wanalala, kwenye mkesha wanalala, kusoma Biblia wanalala, kumwabudu Mungu wanalala, kwenye mkesha wa harusi mpaka majogoo wanatiwa moyo na malaika wa kuzimu. Kwa nini kule hawasinzii? Naona wokovu tulioanza na sasa, naona wa sasa. Hapana, mnafundishwa na mitandao. Wale wanaohubiri kwenye mitandao mmewajua ni wakina nani? Mmewaelewa? Mnawafahamu? Je, njia zao je, mnazielewa? Mungu atusaidie. Ndani ya makanisa wako leo walokole ambao wamejificha kwenye makanisa ya wokovu, hawana sifa ya kuokoka. Hawa wanaelekea kwenye shimo la kuzimu, wanaelekea na mwisho moto wa milele. Wengine waimbaji wa kimataifa wako hapa Tanzania na sehemu zingine, wanaimba kweli, wana maisha machafu kuliko hawa wote, wanaelekea kwenye shimo la kuzimu. Na baadhi yao nyimbo zao mnashinda mnazipiga, mnapiga nyimbo zao, lakini hao ni watu ambao wanaelekea kwenye shimo la kuzimu na mwisho wake moto wa milele.